Niwaambie kitu kimoja. Hey, yupo.
Huyu anasikia nini?
Sikizeni. Yupo ndani Yesu wangu na Maria. Yaani hapa inabidi twende taratibu. Alafu mimi niende nikaongee naye nyie baneni hapa.
Sawa, haina shida.
Sio, mmenielewa?
Haina shida, ili mradi tu tupate chetu.
Haina shida. Ila na usitufanyie mchezo mchafu.
Hili mkisikia naongea naye nyinyi mnavamia kama mabomu ya
Hey.
Hapo sawa eh. Yaani mambo hayo
Afghanistan.
Hapo tumekuelewa.
tunaweza tunazama tu.
Yaani sisi ndo mambo tunayoyataka hayo.
Yaani tunazama tu.
Mtu chake bwana.
Tunazama, tunazama.
Tunazama. Au sio Nigeria?
Hivyo hivyo. Tumefika hapa inatakiwa tulie.
Sasa hapa kidogo kidogo njoeni kidogo. Njoo.
Wewe akakupa hela yote siku ile anakuja anajishaua shaua anajinadi. Hela kumbe hana.
Mimi nilijua yani anajiweza, kumbe ana lolote.
Kujifanya anakaa kwenye
Ndio maana siku zote waga nawaambia.
Sidini.
Kumbe sio hapa. Yaani unaga sombofu mtoto ukiingia chooni unashusha vitu tu. Dish, puf, dish. Njoo bwana.
Vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Safi.
Mbona kimya?
Anipo mimi.
Yaani kwenye simu upatikani. Kwenye vocha haiiti kabisa.
Vocha tena ndugu yangu.
Vocha tena. Vipi mbona kimya?
Mimi nipo ndugu yangu, vipi? Mbona umeona umekuja hai hai wakati sio kawaida yako?
Nimetoka kuna sehemu msibani, sasa tumeenda kuzika kule, tukamwacha huyo marehemu huko, watu tumetawanyika. Hapa naenda zangu na niu. Kigogo fresh.
Unaenda kufanya nini?
Hakuzurura tu.
Ah, wewe ndugu yangu kwa kutembea mimi sikuwezi.
Vipi shemeji?
Wewe shemeji yupo ila sasa hivi hapa juzi kati na anasumbuliwa na pressure ni.
Shemeji yupo? Vipi? Vipi jamani, mapolisi askari? Imekuwaje tena?
Kahawa mwanga huwa wanajeshi tumeingia.
Imekuwaje tena?
Tumeingia. Yaani shoga yangu ndo tumeingia.
Mbona wewe?
Sogea hapa.
Kaa mbele tukuone.
Ah, sogea hapa.
Yaani sijaelewa.
Huyu anajua.
Manager, manager, go straight to the point. We want our money back.
Umo umo, umo umo.
Tell the woman that you want our money.
Umo umo mwambie.
Nonsense.
Sasa.
Mnigeria ana sauti mbaya.
Mama.
Kiingereza hicho wewe uelewi.
You are bad voice.
Mama, nadhani umemsikia mkurugenzi kwamba kinachotakiwa kwamba uweze kurejesha zile pesa ulizokopa.
Ndio.
Chukua kausha.
Kakopa wapi?
Amekopa kausha damu.
Wewe mdhamini hujui?
Sawa?
Najua.
Amekopa pesa kutoka kausha damu, anatakiwa azirejeshe. Ule muda ambao ameahidi umeshapita.
Sogea huku.
Kwa hiyo mmekuja
Yaani tumuone, yani tuonane. Hapo hapo shoga yangu, hapo.
kufuata nyumba. Kwa hiyo mmekuja kufuata nyumba, eti
Sio kufuata nyumba, tunahitaji pesa.
Tunataka pesa zetu, pesa zetu.
Pesa. Ikishindikana tunachukua hiyo nyumba.
Yeah.
Wewe. Kwa hiyo lazima mje hapa yani. Kuja kumdai mtu.
Listen me. Listen me, be careful.
Uma umo ndio.
If you don't pay the money, we sell this house. I said we go sell this house. Oh. Do you hear me? Oh? We don't joke. Manager, tell the woman.
Mjerumani nani? Mjerumani wewe.
Uma.
Nonsense.
Kumbe mtachukua na uma.
Kiongozi anahitaji kusafiri.
Yaani uma nyumba.
Vifaa mnachukua na uma.
Nyumba.
Umma gani tunahitaji? Yani amana yake ni nyumba. Asipolipa tunachukua nyumba na vitu vya ndani ambao tunahakikisha kwamba vinatosha kabisa kufidia ile gharama.
Ndio. Tulia usitikisike tikisike, tulia.
Sawa. Na mkurugenzi anahitaji kuondoka, kwa hiyo naomba ufanye haraka mama, uingie ndani.
Sasa kama mtu hajapata rejesho la kurudisha,
Kirahisi rahisi ndo makubaliano yetu hapa.
Alivyokuja alikuja kwa kutulia, saizi analeta mapepe.
Hapana. Hapana.
Mama, mshiko wetu tunautaka tuondoke. Hatuna muda wa kupoteza.
Fanya hivyo. Changamoto nini?
Toa shoga yangu, ulikuja mbwembwe siku ile na pochi ulipendeza, toa.
Ulipokopa harusi lipa matanga.
Jamani, jamani, jamani. Kwema.
Kwema.
Kwema, karibu baba.
Vipi? Mbona mzozo hapa nyumbani kwangu?
Safi tu.
Kuna nini? Mke wangu.
Mzozo wa mabongozozo.
Shida nini? Mbona sikuelewi?
Muelezee.
Mzozo wa mabongozozo.
Muelezee.
Wewe, mbona unajificha nyuma ya huyo mtu?
Kaa huku tuone uonekane.
Mwache, mwache, mwacheni.
Wewe mke wangu.
Mwacheni.
Wewe kijana.
Huyu mke wake, sogea huku uonekane.
Umeanza mazoea nini ya hivyo kumbana hivyo mke wangu wewe?
Mwache
Kiongozi, samahani sana.
Ehe. Karibu.
Nadhani sisi hatufahamu, lakini sisi ni watu wa mikopo.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo basi mkeo alikopa
Mikopo?
Kausha damu.
pesa kutoka kausha damu.
Kausha damu.
Yes.
Mke wangu na kausha damu vimeanza lini?
Muulize mkeo alianza lini, lakini ni muda mrefu tu.
Eti mke wangu. Ehe.
Ni muda mrefu tunaye.
Ehe.
Sawa.
Ehe.
Amekopa pesa na ameshindwa kurejesha.
Ehe. Pesa kiasi gani?
Kwa hiyo amekopa milioni 10.
Wewe, mke wangu milioni 10?
Ndio, milioni 10.
Wewe, hiyo milioni 10 umefanya nini?
Tena ipeleka wapi?
Muulize.
Hebu niambie milioni 10. Wewe bwana, hebu ongeeni ukweli nyie.
Muulize. Milioni 10 kaja kukopa kwenye kikundi chetu.
Wewe, hiyo milioni 10 mkopa lini kwanza?
Nyumba inauzwa.
Na kitu kikubwa zaidi,
Inauzwa hiyo.
Nyumba inauzwa, nyumba ya nani? Na
ameweka dhamana nyumba.
Nyumba.
ameweka zamana hati ya nani?
Ameweka dhamana nyumba. Hati ya nani? Hati ni yake.
Hatujui sisi, dhamana ipo pale.
Nyie. Hebu ngoja kwanza wewe. Lini umekopa hiyo hela kwanza?
Ndio kwanza rejesho lake la nane.
Kimeumana.
La nane. Mke wangu hiyo hela yenyewe umefanyia nini?
Kimeumana. Kimeumana, kimeumana,
Muulize.
Hivi wewe? Jamani.
Itabidi alipe.
Kaenda.
Peponi kamanda.
Sasa hii mambo mengine.
Alazwe pema peponi kamanda.
Haya mambo ya balaa jamani, mnakopa kopa vitu vipi jamani, hela zetu.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na pepeni.
Jamani.
Pepeni, pepeni ataamka. Pepeni. Pepeni.
Unarukaruka naye baada umpepee.
Mpepee vizuri.
Hebu nipe mimi nimpepee. Nipe. Mnakopa kopa.
Mapigo ya moyo yanaenda kasi.
Wa baridi. Wa baridi.
Wa moto wa vuguvugu. We. Nilifundishwa kumwamsha marehemu. We.
Nye.
Marehemu tena.
Eh?
Baba amka baba.
Huyo.
Jamani. Kwani nini?
Mke wako kakopa anadaiwa milioni 10. Ndio tumekuja hapa.
Milioni 10?
Huyo huyo huyo.
Amekufa. Kafa.
Oh.
Mpepee vizuri.
Manager, listen me. Let's go call ambulance. Eh?
Hii mishipa imefeli.
Let's go call ambulance. We are coming.
Hey, she's dead.
Yes, it's not dead.
Amefanyaje?
She's dead.
It's not dead. Please wake him up.
Yaani amekufa.
She's dead.
We are coming.
Mimi sipo.
She's dead.
Nani? Mama nani?
Yesu wangu na Maria, she's dead.
Mama nani? Ngoja, tutarudi baadaye ndani.
She's dead.
Mimi sihusiki.
Unaenda wapi?
Wewe niache, mimi sihusiki.
Mimi sihusiki. Unaenda. Wewe tumaliza na wewe. Hapa tunaza. Tukiangalia kina mbio. Kile kaa kijini nyoya. Acha kujiendekeza. Acha kujiendekeza. Amka hii.
Eh? Mm. Eh.
Rudi, rudi.
Vipi?
Rudi.
Eh? Mke wangu.
Rudi.
Kwani hawa watu wameenda wapi?
Wameenda kuchimba kaburi.
Eh?
Wameenda kuchimba kaburi.
Kaburi?
Eh.
La nani hilo kaburi kwanza?
La kwako. Si ulikufa ukazimia?
Mimi nimekufa mimi?
Hey, umezimia hapa. Hebu rudi.
Bwana mwache.
Rudi.
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja nikurudishe.
Mke wangu,
Mwache, mwache.
Wewe.
hawa lakini walikuwa wanaongea kuhusu masuala ya milioni 10.
Ndio.
Wako wapi?
Wameondoka.
Eh?
Wameondoka.
Lakini hii milioni 10 mke wangu wamefanya nini?
Ndio muulize mkeo, muulize.
Wamefanya nini hiyo milioni 10? Na kwa nini wakope bila kunifahamisha?
Eh.
Eh? Unakopaje na umefanyia nini?
Samahani.
Na ndio maana eti huyu kuta tulikuwa tunafanya tuna sherehe najiuliza mke wangu akapata wapi hizi hela? Yaani kuta hapa sherehe mara kalika Kigoma hiki, mara Msondo, mara nani, mara nani. Kumbe sababu yenyewe ni kaenda kuwatunza hadi Yanga.
Yanga.
Eh, kaenda kuwatunza, si Dube, si nani, kawatunza. Kumbe hela zenyewe ndio hizi hizi kweli.
Sasa nikwambie kitu kimoja, eh? Siku zote nikwambie formula ya maisha.
Eh.
Mtoto wa kike kama huyu akiwa atafanya kazi, yupo maofisini, akipata mshahara wake ni wa kwake.
Mm. Eh. Eh. Ah, kwa hii ndio maana halisi.
Mshahara wa mwanaume ni wetu, ni wa kwake.
Ndio maana sikuona hata 10,000.
Wa mwanaume ni wetu. Na mwanamke anasema, hey baby, hela yetu iko wapi? Hata hela kitunguu hatoi.
Ah. Lakini mke wangu, hizi habari siku nyingine usirudie.
Oh.
Unaweza kaniua mimi. Eh, unataka tuuzie nyumba, tutaenda kuishi wapi sasa? Wangeondoka na vitu hapa, si tungedhalilika hapa mtaani.
Ah, wanakuja hao.
Ah, we, hebu tuende kwanza.
Kumbe mjalipa kweli.
Hebu tupishe kwanza.
Na mjalipa kitu.
Mke wangu tuende ndani. Ndugu yangu.
Eh, kuna tayari ugali oh?
Ugali tena?
Ugali
Wewe unataka ugali?
mchana huo.
Ha. Kwa heri bwana.
Kweli ya kuonana buriani.
Eh.
Mlale mahali pema peponi. Yaani hizi tabia hizi za kukopa, unakopa umwambii mumeo. Yaani wamama mnachukua mikopo, so mikopo hata na misufuria na mibeseni, umwambii mmeo kwamba anachukua, mwisho wa siku kinakuja kuumana, yaani kinaumana kinamatana, ndio mwisho wa siku unapata sura inakupwaya kama panzia za hospitalini. Umeona mtu kaumbuka. Yaani huyu kuzimia kwake siku ataenda moja kwa moja Yesu wangu na Maria. Unakufa na Israeli muda huo anapita haya maeneo. Chamoto tunakuona, tunakupeleka ukiwa mzima. Na siku zote pesa ya mwanamke ni ya kwake hata kama anafanya kazi. Pesa ya mwanamke ni ya kwake, lakini pesa ya mwanaume, baby, pesa yetu iko wapi? Kuja kutunyoosha. Ngoja niangalie kama hata kuna uporo. Eti hamna chochote kitu.